Anasema tuuze nyumba. Umejenga nyumba gani utakayofikisha milioni 800? Ni gorofa. Kuna gorofa hata zingine hazifikishi milioni 800, zinaishia milioni 200. Gorofa tena ya kutisha mpaka unaikimbia kwamba huyu mtu anaye, lakini milioni mia ngapi? 200 au 300. Sasa 800 utafanya nini uweze kurudisha zile fedha? Sasa thamani yake ni mtu kuuzwa, mke wake, watoto wake na vitu alivyo navyo, hata kama na nyumba na magari vyote, lakini inawezekana napo visikidhi, kwa sababu kiwango cha talanta ilikuwa ni kipimo cha juu cha thamani cha mtu akiwa nacho anaheshimika kwamba huyu mtu ana fedha. Ehe.
Ikalipwe ile deni.
Ehe.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia.
Unaona, nivumilie.
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
Ehe. Akamfungua akamsamehe ile deni yote. Na ndio maana nisikilize watu wa Mungu, nisikilize vizuri. Na ndio maana unapaswa kwa mtu wa msamaha, hata kama jambo limekugharimu kiasi gani, jifunze kusamehe. Hebu utaangalia alipomsamehe huyu mtu alifanya nini?
Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake
Akatoka akamwona, yani yeye amesamehewa lile deni la milioni ambayo umepiga calculate, kijana wangu umecalculate, tumepata karibu milioni, tumepata 50 na kitu. Alafu yeye amesamehewa milioni 50 na kitu. Alafu naye anatembea mtaani anakutana na mtu ambaye amemkopesha na yeye. Sikiliza alichokifanya.
aliyemwia dinari
Dinari ilikuwa kiwango cha chini sana, ambayo dinari 100 kwa kwetu sasa na 100,000.
100.
Nataka twende taratibu. Yani dinari inayozungumzwa ni kiwango, yani sawa na wewe unacheza kwa mwezi na shilingi 50,000 au na shilingi 20. Yani mtu wa dinari ndo alikuwa hivi. Yani tukizungumzia talanta na dinari, na ndio maana Yesu hakutolea dinari kibiblia, alitolea talanta. Kwa nini talanta kibiblia inasema? Kwa sababu talanta imebeba kila kitu ambacho kiko kwenye wakati ule kilichokuwa kinazunguka, kilikuwa ndani ya talanta. Kwa talanta ilikuwa inazalisha vichenji. Talanta ilikuwa haiwezi kuzalisha dinari. Nani? Hiyo talanta. Ila talanta ilikuwa inazalisha nini? Dinari. Kwa hiyo huyu mtu akakuta anamuiwa dinari 100 ambayo sasa na 100,000 ya kwetu. Ehe.
Akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho.
Kumbuka ndo ametoka kusamehewa shilingi ngapi?
Milioni 50.
Alafu yeye anamkuta mtu anamdai shilingi ngapi? Alafu unamwona alichokifanya yeye wakati asema nilipe na kuuza kile kitu, alianguka mpaka chini ya magoti yake, sio? Lakini angalia huyu yeye, yule anamkamata kang'ang'ania kwanza cha kwanza koo. Mtu akishika koo maana amekusudia kukuua, sio jamani? Akishika mtu hii amekusudia kufanya. Sasa anamuua mtu kwa 100,000, alafu ametoka kusamehewa shilingi ngapi? Milioni 50. Na kama umekalkulate vizuri, unaweza ukashangaa ni bilioni kwenye 50 kwa sasa. Kwenye bilioni, najua ni bilioni 50, sio milioni 50, ni bilioni. Amesamehewa. Talanta ilikuwa na thamani sana. Alafu yeye dinari moja amekaba mtu koo na anasema toa hela yangu. Ehe, angalia kinachoendelea.
Basi mjoli wake akaanguka
Naye akafanya vile vile.
miguuni pake akamsihi akisema,
Ehe. Ehe, yani yule alianguka na huyu naye anaanguka, naye anamsii, anamwambia Bwana nakuomba, ehe, nivumilie.
nivumilie
Yale yale maneno aliyoongea kule, na Mungu amemtumia kuongea yale ili angalau akumbuke
nami nitakulipa yote pia.
na kulipa yote pia.
Lakini hakutaka.
Lakini akakataa,
Akaenda akamtupa kifungoni
akaenda. Yani deni la milioni bilioni 17, wewe unamtupa mtu kwa shilingi 100,000 ndani, na anaomba, unamwachisha na mke wake na watoto wake na vitu zake, yuko ndani, akamfunga ndani,
hata atakapoilipa ile deni.
mpaka ulipe hilo deni.
Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka,
Walikuweko watu pembeni wanachungulia, jamani, si ndiye alikuwa anaanguka huyu miguuni pa yule mtu?
walisikitika sana.
Wakasikitika sana,
Wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu,
Bwana wake akamwita, mtumwa mwovu,
nalikusamehe wewe deni ile yote
Wewe nilikusamehe deni yote, nimekusamehe Ulivyonisihi.
uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako?
Na wewe je, kama mimi nimekurehemu, kwa nini usingemrehemu mjoli wako?
Kama mimi nilivyokurehemu.
Kama mimi nilivyokurehemu.
Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote.
Akampeleka kwa watesaji mpaka atakapolipa deni ile yote. Hivi unafikiri nani alikuwa na wahueni kati wa wa kwanza na wa pili? Wote wametupwa sasa. Yupi ana wahueni wa kutoka? Wa pili. Maana deni likiwa kidogo, Yesu siku moja alisema aliyesamehewa sana hupenda sana, aliyesamehewa kidogo hupenda kidogo. Kwa mfano, nichukue watu hapa, mmoja nimpe milioni 15, mwingine nimpe milioni 1, alafu wote wakishindwa kulipa nasema jamani, nimewasamehe deni. Unafikiri yupi atakayenipenda? Yupi atakayekuwa ananisema sana kwa